This is BMTV online channel.
Habari za leo mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye taarifa zetu ambazo tuko nazo wakati huu. Shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club ambaye alipata dhoruba ya kuweza kufanyiwa kitu kibaya, kitu ambacho alichaniwa jezi yake, alipigwa pigwa na watani wake, yani Young Africans, tunamaanisha mashabiki, watu wanaosadikika kuwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwa sababu walikuwa wamevaa jezi za manjano na kijani kwenye moja ya mechi iliyopigwa uwanja wa Taifa, ambapo Yanga walikuwa na jambo lao la kufanya uwanja wa Mkapa. Sasa kama kwamba haitoshi, picha ile ile trend sana imeonekana sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo imewakuta na kuwafikia viongozi waandamizi wa klabu ya Simba, ambapo mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo aliweza kuiona na kuweza kutweet na kuandika kwenye page yake ya Instagram ya kwamba anahitaji kukutana na shabiki huyo. Watu walidhani kabisa kuna jambo ambalo anataka kukutana naye aweze kuongea naye, na kilikuwa kinasubiriwa kwa sasa kufahamu kwamba nini kitatokea iwapo Mohamed Dewji Mo atakutana na shabiki huyo wa klabu ya Simba. Sasa kilichotokea hapo jana, yule kijana aliweza kufika katika ofisi za Mohamed Dewji Mo zilizoko Posta jijini Dar es Salaam na kukutana na Mohamed Dewji Mo mwenyewe. Kama unavyoona, Mo aliweza kuposti akasema, nafurahi kukutana na wewe bwana Kindio Hassan, na nakupa pole kwa changamoto zilizokukuta. Imeonekana anampatia jezi ya klabu ya soka ya Simba, nafikiri ni replacement baada ya ile nyingine kuchanika. Dili nyingine, watu wanaendelea kuamini kwamba inawezekana kuna vitu mbalimbali Mo Dewji ameweza kuongea na Kindio Hassan ambaye ni shabiki wa Simba kama tulivyokuambia, aliyechaniwa jezi na watu wanaosadikika kuwa ni mashabiki wa Yanga pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunabaki kusubiri nini kitakachoendelea sasa, ila watu wengine wanasema kwamba jamaa Kindio huyo Hassan ameula kwa sababu amekutana na tajiri Mohamed Dewji Mo. Wanaamini kuna vitu vingi vitajiri na tayari yeye kwenye mambo mbalimbali yatakuwa yanamwendea vizuri kwa sababu tayari ashakuwa maarufu. Kukutana na tajiri kama huyo hawezi kukuacha mikono mitupu. Lakini Mohamed Dewji Mo mwenyewe ameendelea kuposti na amesema ataendelea kuposti picha za cop tofauti tofauti ambapo watani wakiwa pamoja. Kama unavyoona ni picha ambazo Mo ameendelea kuziposti akionyesha kwamba mpira sio uadui, na ndio hashtag ambayo ameendelea kuitumia. So unaona hawa ni watani wako wawili, huyu ni njano, huyu ni mwekundu, Simba na Yanga. Kwa hiyo anamaanisha kwamba mpira ni urafiki, sio uadui. Haya ndiyo yaliyojiri, ni mrejesho wa picha iliyo trend kuhusiana na shabiki wa Simba aliyechezea vitasa na kuchaniwa shati, yani jezi yake, uwanja wa Mkapa na mashabiki ya klabu ya Yanga. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Tumeona tukujulishe, tukujuze nini ambacho kimeendelea juu ya sakata hilo na limekoma namna gani. Mimi hapa naitwa Peter Luse, asante kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
This is BMTV online channel.